Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza imeshindwa kutoa uamuzi mdogo wa maombi ya upande wa utetezi yaliyomtaka hakimu anayesikiliza kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022, Monica Ndyekobora, kujiondoa kusikiliza kesi hiyo kwa kile ulichodai hauna imani na hakimu huyo. Julai 11 mwaka huu, mshtakiwa namba 1 katika kesi hiyo yenye mashtaka matatu ikiwemo kushambulia na kuzuia maofisa wa umma kutekeleza majukumu yao, Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi, kupitia kwa wakili wake Steven Kitale akisaidiana na Erick Mutta, aliiambia mahakama hiyo kwamba hana imani na hakimu anayesikiliza kesi hiyo huku akimtaka kujiondoa. Akizungumza leo ndani ya chumba cha mahakama hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Emmanuel Luvinga ameiambia mahakama hiyo kwamba kesi hiyo imeitwa leo kwa ajili ya kutolewa uamuzi mdogo na mshtakiwa namba 1 kwa hakimu huyo. Kutokana na maombi hayo kuwasilishwa ofisini kwake, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Monica Ndyekobora aliahidi kutoa uamuzi mdogo wa maombi hayo leo Julai 18 mwaka huu, jambo ambalo halikufanikiwa kwa kile alichodai kwamba alikuwa anaumwa, hivyo hakupata wakati wa kutafakari kuhusu suala hilo. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeahirisha kesi ya jinai namba 11 ya mwaka 2022 inayomkabili Mfalme Zumaridi peke yake hadi Agosti mosi mwaka huu kwa kile kilichoelezwa na wakili wa serikali mwandamizi Emmanuel Luvinga kwamba upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Kutoka jijini Mwanza, Mgongo Kaitira, Mwananchi Digital.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi.